Ugonjwa wa kisukari huwezi ukafananisha na ugonjwa kama typhoid, kama malaria. Ni ugonjwa ambao unajengeka kwa muda mrefu, ndio maana unaitwa ni ugonjwa sugu. Lakini sasa tafiti zinatuonyesha kwamba binadamu huwa tupo hatarini kuugua ugonjwa wa kisukari. Kuna watu ambao huwa tuna urithi wa vinasaba ambavyo vinatuhatarisha kupata kisukari mapema. Vinasaba hivyo huwa tunaita insulin resistance gene. Hivi ni vinasaba vya urithi ambavyo tunavirithi kutoka kwa wazazi wetu ambavyo vinatuhatarisha kupata kisukari. Kwa hiyo unaweza kuwa na shangazi yako, mjomba, labda babu, bibi walikuwa na ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa katika familia ya watu ambao walikuwa wanateseka na ugonjwa wa kisukari, na wewe pia kuna uwezekano mkubwa kabisa ya kwamba umerithi vinasaba vinavyokuhatarisha na ugonjwa wa kisukari. Vinasaba hivyo tunaviita insulin resistance gene. Sasa vinasaba vinavyokuhatarisha na ugonjwa wa kisukari haviwezi kukuashua wewe kwamba lazima uugue ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo mimi naweza nikawa nimerithi vinasaba kutoka kwa shangazi, labda kutoka kwa mama, kutoka kwa babu, kutoka kwa bibi, ambao vinanihatarisha kupata kisukari, kupata presha na maradhi mengine ambayo yanasababishwa na kurithi hivi vinasaba. Lakini nina mamlaka ya kutokuugua kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba endapo wewe umerithi vinasaba vya insulin resistance, halafu ukaenda kuhatarisha mwili wako katika mazingira ambayo yanafanya magonjwa yajionyeshe. Mfano, wewe umerithi vinasaba vinavyokuhatarisha na maradhi ya lishe, halafu ukaishi mazingira ya kunywa pombe kupindukia, ukarithi mazingira ya kutobagua vyakula, chochote kinachokuja kwenye paji la uso wako unakula, ulaji wa vyakula vya wanga kwa wingi, ulaji wa vyakula vyenye kiwango kikubwa cha sukari vinakuhatarisha sasa kupata magonjwa ambayo babu yako alikuwa nayo, shangazi yako alikuwa nayo. Kwa hiyo tafiti zinatuonyesha kwamba lazima kuwa kuna mwingiliano kati ya vinasaba ulivyorithi na mazingira. Kwa hiyo endapo kila vibaya vinasaba vinajionyesha maradhi, endapo kila vizuri maradhi hayawezi kutokea. Kwa hiyo sasa usije ukasema kwa sababu mama ana kisukari hata mimi mwenyewe kupata kisukari ni pongezi. Hapana, umepata kisukari kwa sababu haujajua ya kwamba unatakiwa uishi kwa kulisha mwili wako nini. Unatakiwa uishi kwa mfumo upi. Kwa hiyo tunachoangalia hapa, tunaangalia ya kwamba siwezi kukubadilishia vinasaba vyako, ila ninaweza kukubadilishia mazingira ambayo yanakuhatarisha na maradhi. Narudia tena, huwa haturithi kisukari, haturithi presha, tunarithi vinasaba ambavyo vinatuhatarisha na maradhi. Na sisi binadamu tuna mamlaka ya kuviamuru vinasaba vionyeshe maradhi au visionyeshe maradhi. Vitaonyesha maradhi endapo tukila kila aina ya chakula kinachopita katika paji la uso. Vyakula vya wanga na sukari huwa vinatuhatarisha sana kuibua maradhi hayo katika umri mdogo, kama babu zetu walivyokuwa wanateseka na hayo maradhi. Lakini pia unywaji wa pombe kupindukia na maisha mengine yanakuhatarisha upate maradhi mapema. Kumbe tuna mamlaka ya kuviamuru vinasaba vionyeshe maradhi na visionyeshe maradhi. Tuna uwezo wa kuswitch off na kuswitch on. Sasa wewe ambaye hujui, shauri yako, unasema ya kwamba shangazi alikuwa na kisukari, babu alikuwa na kisukari, na mimi sitaona maajabu kuwa na kisukari. Hapana. Hata kama babu yako, mama yako, nani wana kisukari, wewe unaweza ukaziamuru zile genes zako zisionyeshe maradhi. Inategemea unakulaje, unaishije. Umeelewa? Hivyo ndivyo vitu ambavyo vina determine kwamba utapata maradhi au hautapata maradhi.
Sasa tuje kwenye ugonjwa wa kisukari. Labda wewe ulikuwa haujui unatakiwa kula kwa mfumo upi, yaani ukawa uko hatarini kupata ugonjwa wa kisukari. Nataka nikwambie tu, tafiti zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya jamii ni insulin resistant, yaani genetically tuna insulin resistance gene. Kwa hiyo ni wengi wao huwa hatuwezi kuhimili kiwango kikubwa cha vyakula vya wanga na sukari na mitindo mingine miovu ambayo inatuhatarisha kupata magonjwa katika umri mdogo. Kwa hiyo sasa ninachokushauri mimi, unatakiwa uzingatie haya. Kwanza, ugonjwa wa kisukari huwa nasema ni ugonjwa wa uchakavu wa mwili, ni ugonjwa wa udumavu wa mwili, ni ugonjwa wa udumavu, uchakavu na usugu unaojengeka mwilini. Lakini udumavu huu na uchakavu huu wa mwili unatokea at the cellular level, yaani zile seli zako zinadumaa za mwili mzima, seli zako zinachakaa, seli zako zinakuwa usugu. Na kwa matokeo yake sasa seli zinashindwa kuratibu matumizi ya sukari kama ilivyokuwa awali. Kumbe unazaliwa ukiwa mzima, unaweza ukala ugali, unakuwa una uwezo wa kunywa juice, unaweza wa kunywa soda, na ule udumavu, ule uchakavu unazidi kujengeka mwilini, unazidi kujengeka mwilini kwa muda wa miaka 10 mpaka 13, hatimaye unaitwa mgonjwa rasmi wa kisukari. Kumbe ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa uchakavu, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa udumavu unaojengeka kwa muda wa miaka 10 mpaka 13, ndipo unakuja kuitwa mgonjwa wa kisukari rasmi. Ndio maana watafiti pia wanaendelea kutuambia kwamba ugonjwa wa kisukari ni multi-stage disease, ni ugonjwa ambao una hatua ya kwanza mpaka hatua ya 5. Wengi ambao wanasema mimi ni mnene lakini Mungu amenibariki sina kisukari. Mimi ni mnene lakini Mungu amenibariki sina pressure. Watu wa namna hiyo tunasema ya kwamba ni watainiwa wa kisukari. Kwa hiyo mtu ukimwambia akikwambia kwamba nimebainika juzi sukari yangu ilikuwa inapanda sana kwa mara ya kwanza, ujue yuko stage ya 3. Kwa hiyo kuna hatua 5 za ugonjwa wa kisukari. Sijui wewe uko hatua gani. Sasa tuone namna gani ambavyo unaweza ukatibu ugonjwa wako wa kisukari. Sasa kama ugonjwa huu haukuwa nao, umetokea kwa sababu ya kudumaza mwili, kwa sababu ya kuchakaza mwili, kwa sababu ya kula kila aina ya chakula kinachokuja, kwa sababu wewe haukujua namna gani ambavyo unatakiwa uishi. Binadamu wengi sana they are insulin resistant, lakini hawajijui wanatakiwa waleje. Utajijuaje? Cha kwanza, kila unapokula angalia hicho chakula kinakunenepesha kwa spidi gani. Ukiona hicho chakula kinakunenepesha kwa spidi ya ajabu, kiweke pembeni. Lakini changamoto ya wenzetu ni kwamba unaona soda inakunenepesha bado unaiweka. Unaona ubwabwa unakunenepesha kwa spidi bado unaweka. Unaona juisi inakunenepesha kwa spidi bado unaweka. Sijui nani aliyetupumbaza. Nadhani ni vyakula ambavyo vinavyotuteka akili. Tunashindwa kutambua ya kwamba tunanenepa kwa kasi kwa kula hivyo vyakula. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kujijua wewe ni insulin resistant. Ni kwamba unakuwa unanenepa sana pale unavyokula vyakula vya wanga na sukari. Kwa hiyo ndio maana hata sayansi ya mapishi haimuhusu kila mtu, inawahusu tu wale ambao wanapokula vyakula vya wanga na sukari vinawanenepesha, vinawaletea shinikizo la damu, vinawafanya wagumba na maradhi mengine mengi. Sasa ukishapata usugu, tunaweza pia kuuondoa usugu. Ukishapata usugu, tunaweza pia kuuondoa usugu. Tatizo hilo tunaita nini? Hatusemi ya kwamba tuna cure diabetes. We don't cure diabetes. Huwa tuna cure magonjwa ambayo ni infectious. Tuna cure UTI, tuna cure typhoid, umeona eh? Tuna cure malaria, umeona eh? Huwezi ukasema diabetes is an incurable disease. No, hautakiwi useme hivyo. Umeona eh? Tunasema diabetes is a disease ambayo tunaweza tukaireverse. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao tunaweza tukakurudisha nyuma ukawa mpya tena kama ulivyokuwa awali. Kwa hiyo tunasema we are reversing Au we are putting diabetes into remission. Tunaweza tukakukarabati. Kwa hiyo sasa tunaweza tukakukarabati mwili wako ukarudi upya. Nyenzo pekee ambayo imeonyesha mafanikio makubwa katika kuukarabati mwili ni chakula. Kwa hiyo ukifuata chakula vizuri, una uwezo ukaukarabati mwili wako ndani ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Nimeona mafanikio makubwa sana. Sasa wewe ambaye tayari umeshapata kisukari, fanya mbinu hizi za kimaabara, zinaweza zikakusaidia kuona kwamba umefika hatua gani. Kwanza kabisa, hakikisha unakuwa unapima sukari yako kila siku. Pima sukari yako kabla hujala na pima sukari yako ukiwa umekula. Napenda sana sukari ukiwa umekula kwa sababu umekuwa tayari umeuchallenge mwili wako kuona, je, mwili wako umeanza umefanya ukarabati wa kutosha. Umeona? Kwa hiyo napenda sana upime sukari baada ya masaa mawili baada ya kula. Kwa hiyo ukishakula kama masaa mawili, pima sukari yako alafu nukuu jibu lako. Endapo jibu lako umefanya program kwa kuzingatia kwa umakini wa hali ya juu mpaka sukari yako ikastabilize, ikakaa sawa na sukari yako ikawa inasoma chini ya 6, yani mfano inasoma 5.6, 5.4 baada ya masaa mawili tangu ulipokula, hapo tunaanza kusema ni matumaini mazuri ya ugonjwa wako wa kisukari. Kitu kingine ni kwamba hii itakupa faraja kubwa sana, kwa sababu mwanzoni sukari yako ilikuwa inasoma 20, 20, 20 ngapi, huku unakunywa na dawa lakini bado inasoma juu. Lakini sasa hivi sukari yako sasa baada ya miezi labda 6 unaona sukari yako inakuwa iko stable. Kwa hiyo ukiwa unapima sukari baada ya kula ikawa inasoma chini ya 6, 5.8, 5 point ngapi, 4.7, tunasema ya kwamba sukari yako inaanza kutupa matumaini mazuri. Kipimo cha pili ambacho unaweza ukajibaini ya kwamba kisukari chako umekisambaratisha ni kwamba pima kipimo kinaitwa hemoglobin A1C au glycosylated hemoglobin, HbA1c, HB1AC. Hiki ni kipimo ambacho kinatoa utathmini jinsi gani sukari ile inayobaki muda mrefu kwenye damu inavyoleta maangamizi katika protini za ndani ya mwili wako, ambapo sasa tunazungumzia jinsi gani inaharibu chembe nyekundu za damu. Umeona? Kwa hiyo uharibifu huo tunaupima kwa kutumia hicho kipimo ambacho tunaita HbA1c. Kwa hiyo endapo HbA1c ina improve, maana yake unapata nafuu kubwa sana. Kwa hiyo sasa ninakupa siri, ukiweza kufata kwa umakini kabisa, huku unakunywa dawa zako, huku unafuatilia kwa kina vyakula unavyotakiwa kula. Mfano labda una combine sayansi ya mapishi, una combine na dawa zako, na kuhakikishia ndani ya miezi 3 kuelekea miezi 6 utakuwa umefikia mbali sana. Ukienda kupima hemoglobin A1C itakuwa na matumaini makubwa sana. Katika uzoefu wangu nimekuwa nikiona watu wengi ambao wanafuata kwa muda wa miezi 6, hemoglobin A1C imekuwa ikishuka mpaka nusu ya jibu la awali. Mfano mtu anaweza kaanza na HbA1c 12, baada ya miezi 6 anakuja kupima HbA1c imefika 5.8. Umeona? Sasa ni wakati gani unajijua ya kwamba mimi ugonjwa wa kisukari sasa nimeudhibiti na HbA1c yangu inafanana na mtu ambaye hana kisukari? Ni pale HbA1c itakaposoma chini ya 5.7%. Shirika la Afya Duniani linashauri ya kwamba kipimo cha HbA1c kitumike kama diagnostic tool, sio tu monitoring tool. Sisi madaktari tunakitumia kama monitoring tool kuonesha kwamba mgonjwa anaendelea vizuri au mgonjwa ana deteriorate, anaendelea vibaya. Umeona? Lakini Shirika la Afya Duniani linatuambia hivi, tunatakiwa tukitumie kama diagnostic tool. Sasa tukikitumia kama diagnostic tool, kama kipimo cha ugunduzi, tutapata yafuatayo. Endapo ukienda kupima HbA1c ikasoma chini ya 5.7, Wewe utakuwa non-diabetic. Yaani hiyo chini ya 5.7, labda umepima labda ukuta 4.7, you are non-diabetic. Umeona? Kwa sababu hata mimi nikipima nitakuta na 4.7, nitakuta na 4.5, nitakuta na 5. Umeona? You are non-diabetic kama mtu mwingine ambaye hajaugua ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo HbA1c ni kipimo ambacho ni strong sana kinachomwezesha mtu kujitambua yuko hatua gani. Na endapo kipima hemoglobin A1C, HbA1c ikasoma kuanzia 5.7 mpaka 6.4%, hiyo inaashiria kwamba wewe umeshaanza kutoka kwenye kisukari, umeanza kuwa pre-diabetic. Maana yake wewe umeanza kupata nafuu. Endapo HbA1c inasoma 5.7 mpaka 6.4. Sasa hapa ndo wagonjwa wengi wenye kisukari huwa wanakuwa pale, kwa sababu mgonjwa anaanza sayansi ya mapishi baada ya kama miezi mitatu anakuambia, dokta, sukari yangu bana iko fiti sana sukari yangu. Sasa vipi, niendelee au vipi? Ukimwambia unatakiwa uendelee mzee wangu, unatakiwa uendelee mama yangu mpaka miezi 6 mpaka mwaka mmoja, kwa uzoefu wangu na kwa research zinavyosema, ili uweze kushusha hemoglobin A1C ifikie standard ambayo tunasema ni non-diabetic. Mgonjwa anakuona bana, si watu wengi hawapendi kufanyiwa food selection. Kwa hiyo anarudi kwenye ulaji wake mbaya, unakuta afya yake inakuwa haijafikia sehemu nzuri, kwa hiyo anaendelea kudhoofika. Lakini endapo akifata masharti vizuri, wakati unanipigia simu unaniambia sukari yako sasa hivi imekaa vizuri, yaweza kuwa uko kwenye utainiwa, uko pale kwenye 5.7 mpaka 6.4. Pale unajikuta sukari iko nomo, yani iko nomo. Unaweza kala hata embe iko nomo kwa sababu you are pre-diabetic. Na watu wengi wanaotembea barabarani wanajisifu hawana ugonjwa wa kisukari, ukiwapima hemoglobin A1C utawakuta wanadumbukia katika hilo kundi. Kwa hiyo sasa mimi huwa sitaki nikukomezee njiani, huwa nataka nikufikishe kule ambako ulikuwa unalenga kupafika. Kwa hiyo hiyo ndilo zoezi langu katika sayansi ya mapishi, na nimekuwa nikiwafanyia hivyo maelfu na maelfu ya Watanzania. Na wewe nenda kajaribu, fanya programu hii, ukishafanya improve majibu kwa kutumia vipimo. Lakini kama ukipima hemoglobin A1C yako ikawa zaidi ya 6.5 halafu sukari yako iko nomo, wewe pia ni mtainiwa. Lakini endapo ukipima hemoglobin A1C ikawa zaidi ya 6.5 halafu sukari iko juu, wewe tunakusema hali yako ni mbaya. Lakini kuna watu ambao hemoglobin A1C iko zaidi ya 8 halafu sukari haishikiki, yani haikamatiki, yani sukari yake iko poorly controlled. Huyu tunamsema ya kwamba yuko hatarini kupata stroke, yani kiharusi, yuko hatarini kupata shambulio la moyo, kila yuko hatarini, figo zinaumia, ukipima creatine unakuta iko juu, everything kiko kwenye maumivu. Umeelewa eh? Kwa hiyo hakikisha unazingatia hayo niliyokufundisha ili uweze kudhibiti sukari. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ukitaka kujigundua kwamba umedhibiti ugonjwa wako wa kisukari, ili usikomee njiani, pima kipimo hiki cha glycosylated hemoglobin. Endapo kikisoma chini ya 5.7 according to WHO recommendation, inatuambia ya kwamba you are non-diabetic. Sasa huwa nawashangaa mtu anaposema ya kwamba kisukari hakitibiki. Hakitibiki vipi? Kisukari ni condition ambayo hiyo trait, hiyo sifa ya kudevelop kisukari kila mtu anayo. Hata mimi ninayo, niko at risk ya kupata kisukari. Hata wewe unayenisikiliza uko at risk ya kupata kisukari. Umeelewa? Haujapata tu kisukari kwa sababu unakula vizuri, haujapata tu kisukari kwa sababu ugonjwa bado unajengeka kama unakula vibaya. Umenielewa eh? Kwa hiyo ni hali ambayo inajengeka na ni hali ambayo tunaweza tukairudisha nyuma, tukafanya ukarabati, tukakupima tena kuonyesha kama mwili wako umerudisha uwezo wako wa kutumia vyakula vizuri. Kwa hiyo ni swala la Msosi. Unaona eh? Kipimo kingine ambacho unaweza ukakipima, ingawaje Tanzania huwezi ukakipata kirahisi, tunaita au unaweza ukakipata even though kikawa ni expensive. Ukienda kama Lancet Laboratories unaweza ukapata hicho kipimo, kinaitwa insulin assay, fasting insulin assay. Unatakiwa upime level of insulin. Mfano, watu wengi hawawezi kuquantify insulin kwa sababu half life, yani insulin ikishatemwa na kongosho huwa inakaa muda mfupi sana, dakika 1 mpaka dakika 2 inakuwa ishapotea kwenye damu. Kwa hiyo ni kazi sana kuquantify kiwango cha homoni ya insulin katika damu, lakini kuna teknolojia mbalimbali ambazo daktari anaweza akakupima. Endapo daktari akichukua sampuli ya damu na akapima kiwango cha insulin ukiwa haujala chochote na akakuta kiwango cha homoni ya insulin kiko juu, hiyo ni ishara ya kwamba wewe bado haujafikia hatua nzuri, kwa sababu hatua ya awali kabisa ya ugonjwa wa kisukari ni kongosho linakuwa linatema insulin nyingi ili kukunusuru usiugue ugonjwa wa kisukari, kwa sababu insulin kazi yake ni kushusha sukari. Kwa hiyo tunapopima unakuta bado mwili wako bado kongosho linatema, tunasema no, bado wewe uko una insulin resistance at risk, bado uko katika hatua mbaya, kwa sababu hii condition ya mwili wako uko exposed katika kiwango kingi cha homoni ya insulin, na ndio maana watu wa namna hii huwa hawawezi hata kupungua vizuri. Umeona eh? Unajikuta kwamba mtu anakuambia daktari, sukari yake imekaa vizuri kabisa, imekaa vizuri, sukari yake imestabilize hata kwa muda amekaa kwenye program labda miezi 6, lakini ukija kumfanyia follow up ya vipimo, vipimo vinaonyesha vizuri kabisa, HbA1c imekuwa vizuri kabisa, iko within labda the normal range, lakini the problem inakuja hawezi ku lose weight. Maana yake pale nimempeleka kwenye pre-diabetic stage, sijamfikisha mwisho. Kwa hiyo nini kinachomzuia asipungue? Kwa sababu bado yuko hyperinsulinemic. Kwa hiyo bado mwili wake uko exposed katika kiwango kingi cha homoni ya insulin. Homoni ya insulin huwa inashikilia mafuta yasibomoke. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee na program, tuendelee na program mpaka pale utakapoanza kupungua. Ndio maana huwa tunasema kwamba kumbe huwezi kupungua wa kwanza kabla mwili haujajitibia. Kupungua is the reward unayopata baada ya kuulisha mwili wako chakula kwa muda fulani. Kitu kingine ambacho unaweza ukajitathmini ya kwamba umefikia hatua nzuri baada ya kuwa unapima sukari yako iko normal, unapima HbA1c inasoma chini ya 5.7, halafu ukaanza kupungua. Wow. Ukiona hivyo ujue kwamba umereverse ugonjwa wa kisukari. Umeelewa? Yaani zamani ulikuwa unajitahidi sana hata upungue hata kilo 1, hazipungui kilo, lakini sukari yako imestabilize. Ukipima HbA1c nasoma okay, ukipima sukari ya kidoleni nasoma okay. Sasa unajiuliza kwa nini upungui? Ukianza kupungua hapo tunasema wow, umesensitize mwili wako, sasa hivi wewe you are non diabetic. Kitu kingine ni kwamba endapo ganzi zikianza kupotea miguuni na kuvimba kwa miguu na kukosa pumzi, kwa sababu kiwango kingi cha homoni ya insulin ambayo ni condition ambayo inawakabili wagonjwa wengi ambao ni pre-diabetic, unajikuta kwamba huwa kinaenda kuinstruct kidney pia kufanya salt retention. Automatically mwili unavyong'ang'ania madini ya chumvi unang'ang'ania na maji, kwa hiyo unajikuta ya kwamba unapata fluid overload, unakuta miguu inajaa. Miguu inakuwa inakujaa, na miguu inapojaa kwa sababu unaongeza plasma volume, kiwango cha damu, moyo unakuwa unasukuma mzigo mkubwa. Kwa hiyo ukikuta kwamba we ni mnene, miguu inavimba, na unakuta kwamba mapigo ya moyo unapata shortness of breath, unapumua, yani pumzi zako ni fupi fupi, unatakiwa uchukue hatua mapema, uzito wako uko katika hatua mbaya. Kwa hiyo ukiona we mgonjwa mwenye kisukari hizo hali zote zimeondoka, tunasema kwamba ugonjwa wako uko sehemu nzuri na umejitibia, you are non diabetic. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao tunaweza tukakukarabati ukaondoka, na pia Ugonjwa ule ukila vibaya unarudi tena. Ni sawa kama kitambi. Huwezi ukasema kwamba kitambi, obesity is an incurable disease. Obesity is a reversible condition. Yaani unaweza ukapata kitambi na unaweza ukala vizuri kitambi kikaondoka. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukasema hey, kitambi ni tatizo ambalo halitibiki. We huwezi ukasema hivyo. Kitambi sio kama ukimwi, kitambi sio kama HIV, hapana. Kwa hiyo kitambi tuna reverse. Obesity tuna reverse, kisukari tuna reverse, shinikizo la damu tuna reverse, hata asthmatic attack umeanza kupata asthmatic attack due to food related, unaweza ukabadilisha mfumo wako wa kula ukawa health. Umeona eh? Kwa hiyo magonjwa mengi utakuja kuona kwamba tunajiuguza, lakini pia tunaweza tukajirudisha mwanzo. Lakini unapojiuguza inategemea sasa unajirudisha mwanzo katika hatua gani. Mfano, wagonjwa wengi mwenye kisukari anapofikia hatua hii inakuwa ni changamoto sasa kumrudisha nyuma. Unaweza ukamrudisha nyuma, lakini damage iliyofanyika ni kubwa. Mfano, nguvu za kiume unaweza kukuta ndo zimeliwa katika kiwango kikubwa, nuru ya macho katika kiwango kikubwa, figo imeumia katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue hatua mapema ya kula health kabla hata sukari haijakuangamiza vya kutosha mwilini mwako. Kwa hiyo nadhani umefarijika kupata somo hili. Kama umejifunza, nenda kayafanyie kazi, pia tuletee matokeo. Usipotoke, endelea kufuatilia channel yetu. Pia mtumie rafiki yako, ndugu yako apate kutizama video zetu za mafunzo haya. Pia nakuomba sana, bonyeza subscribe hapo chini, pia bonyeza alama ya kengele. Mimi kila siku na post video nyingi sana katika channel yangu hii. Nimeamua nikuletee video za kutosha kupitia channel yangu. Kwa hiyo acha comment yako, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele. Mungu akubariki sana.